NBC Premier League, dabi ya Mzizima, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Miamba hii miwili imesafiri, wapo waliotoka Azam Complex, wapo waliotoka KMC Complex. Makutano ni neutral ground, Benjamin Mkapa. Mchezo wa mwisho kwa Azam FC walipoteza mabao 2-0 pale uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Simba wapo nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu, na
Lakini kwa upande wa kikosi cha Simba ikiwa na badiliko la mchezaji mmoja tu kutoka ushindi wa mabao 3 dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo.
mwamuzi wa kati akiwa na Ahmed Arajiga, Kasim Mpanga, Mohamed Mkono waamuzi wa pembeni, na fourth official ni Heri Sasi.
Hiki ni kikosi cha waoka mikato ya Chamazi Azam FC. Mabadiliko ni wachezaji watano kutoka suluhu dhidi ya Coastal Union pale Arusha.
Fadlu Davids yupo hapa, ndiye kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Awidimba ni Benjamin Mkapa, ndo makutano ya dabi ya Mzizima, mechi yenye ujazo wa aina yake. Ahmed Arajiga amenyanyua mechi kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania.
Na ukitazama namna ambavyo mapema kabisa naona idadi ya wachezaji wengi sana wapo kwa upande wa Azam, pengine kujaribu kuziba njia wakifahamu Simba ina wachezaji hatari.
Umiliki kwa Azam, mali imewekwa pembeni. Idi Nado, Idi Nado amecheza ndani katika nafasi, Sillah akataliwa, Sillah! Ni bao la mapema kabisa ndani ya Benjamin Mkapa. Ni Gibril Sillah, ni yule yule ambaye alisema kwamba kila mmoja atachanganyikiwa kwa wakati wake. Aliwachanganya watani, anamchanganya mtani mwingine. Nyota wa zamani wa Tengus waliupora mpira kwa haraka. Feisal Salum Abdallah akamwekea Idi Nado kwa gula kushoto, akaupeleka mpira, akapiga ya kwanza, akarudi ya pili, akaweka ndani ya net.
Ni wakati ambao Azam walikuwa wanaisubiri tu nafasi baada ya kuchukua mpira ambao ulikuwa kwa Simba, lakini shambulizi la counter attack ndilo ambalo wamelifanya na kwenda kupata hiki ambacho wamekipata. Gibril Sillah anaandika bao lake la 6 msimu huu, bao ambalo linawatanguliza kwenye mchezo huu, na nafikiri hiki ndicho ambacho walikuwa wamekipanga zaidi, namna ya kwenda kujibu.
Mpanzu kapitisha pasi ya Teba, kapitisha pasi nzuri, Kibu Denis amezuia Mohamed Mustafa,
Nzuri sana Kibu akisaka bao lake la kwanza msimu huu. Wengi wanajiuliza anacheza wapi? Kibu anacheza katikati sambamba na Ateba, ilipokelewa kisha ikatengwa kwenye nafasi. Ahmed Mustafa ameifanya kazi nzuri sana, mpira ambao alikutana nao kwenye njia, hata ulivyopiga unaonekana kujaa kwa kiasi chake
umepokelewa na Idi Nado. Nado, Idi Nado, Nado, jaribio lake limekwenda nje ya target.
kabisa. Alijaribu yeye mwenyewe Idi Selemani baada ya kumwacha Shomari Kapombe, namna ambavyo alipiga ndivyo
Mpanzu kampitisha tena Mohamed Hussein, anaweka chini chini ya Teba, umekwenda nje ya mwamuzi anasema hapana, tulia, nimeona, tulia, nimeona, hiyo ni kona, ikachongwe kule. Mpanzu aliyemeujaza ndani, unachezwa kwa kichwa na Faisal,
namna ambavyo Mohamed Hussein alichonganisha ndani kabla ya Yeson Mendoza kuondoa pana mikono katika eneo lake la asili, wakati ambao Yoro Diaby alikuwa amesimama hapo, hakukuwa na hicho ambacho Ateba alikuwa akilalamikia.
ameanza kwa mpira ndani ya box ya Teba, jaribio lake limekwenda nje. Nafasi nzuri kwa Simba haikutumika vema.
Kwa mpira wa kudondosha baada ya kurushwa uliguswa na Jean Shalawa, wachezaji ambao wamekuwa wakishirikiana mara kadhaa. Takumbuka hata bao la Ateba la kwanza alifunga dhidi ya Azam.
Faisal ameujaza ndani, unachezwa Idi Nado, bado mpira uko juu juu, wanaocheza tena kwa kichwa, wanaondoka sasa. Kibu Denis, Kibu Denis Prosper, Kibu anasogea tena, Kibu Denis Prosper anapitisha mali katika nafasi ya Elie Mpanzu, Elie Mpanzu! Wow! The Catalyst, Elie Mpanzu, mwamba wa misimu yote, anawanyanyua tena.
Ya mashabiki wa Simba Sports. Fasi ya Kinshasa kutoka Kinshasa DRC, Elie Mpanzu Mr MVP wa Coupe du Congo ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Benjamin Mkapa. Kazi kubwa alifanya Kapteni Prosper, alikimbia na mali, akawa na option mbili, apeleke Ivory Coast au apeleke Congo, akachagua Congo, naye Elie Mpanzu akaandika bao la kusawazisha.
Alipita katikati yao Kibu Dennis kama anaenda Galilaya, akachagua wapi pa kuweka, alitazama kushoto akatazama na kulia, side mirror zile, akamwona Elie Mpanzu ndiye ambaye yupo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusawazisha.
Akaminko Jakabol amepita, nitakupitisha mpira, anakataa. Kapombe imepitishwa tena kwa Shomari Kapombe, sliding tackling, amefanikiwa kuiba mpira, anakwenda Idi Nado. Nado amefanyiwa madhambi tena na Fabrice Ngoma za build up kutoka katika safu yao ya ulinzi Azam. Mwamuzi kadi ya njano anamwonyesha Yeison Fuentes Mendoza kwa kile alichokifanya. Alianzishiwa mpira ambao mwamuzi tayari alishaamuru uanze na akaushika.
Naye amesukuma ule mpira kwa Yoro Diaby na ameona bora iwe
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Mia hilo neno. Leo hii itakuwaje kwenye dakika 45 za kipindi cha pili zilizosalia? NBC Premier League. Karibu sana katika dabi ya Mzizima, ni Simba dhidi ya Azam FC. Mpira ule ameujaza, unachezwa kwa kichwa, wamechanganyana wenyewe. Karaboue, Elie Mpanzu, Karaboue Shamu kabirisha tena kwa Elie Mpanzu, Kibisawala takujaza ndani, wanakaa imara Azam, anaondosha mbali zaidi Lusajo Mwaikenda. Umepitishwa mpira katika njia, upo eneo la kuchezwa, cross inajazwa ndani ile, hatari langoni pale, mpira kwenda kwa golikipa, lakini tayari
mfungaji wa bao la kwanza. Utasifu namna ambavyo alijitoa kweli kweli Pascal Msindo, kisha kuweka mpira katika eneo la kucheza, akaweka cross ile, lakini alivyoingia Gibril Sillah mpira ulikwenda kugusa kwenye mkono wake. Zama mkono wake wa kulia ule ndani hapo. Adolf Mtasingwa anakosekana kwenye mechi hii, lakini mchezaji ambaye amepita kwao
mali katika njia pembeni kule, Idi Nado na mpira, Idi Nado, Nado anamchekecha Chamou Karaboue, naijaza ndani huko, atakurejesha tena, lakini umekwenda nje. Ivory Coast katika mchezo wa kufuzu AFCON, golini kwa Guinea alikuwa golikipa Ibrahim Kone. Pasi kwa Leonel Ateba, Mbida amepita, Ateba amepita na mpira, amekwenda chini, mwamuzi ameiona kadi ya njano na Mohamed Hussein amemfuata kumwambia kwamba hii ni kadi ya pili, lakini alionyeshwa ya kwanza alikuwa ni Yeison Fuentes.
kujichunga kweli kweli. Ateba alifanikiwa control na kugeuka kuondoka. Alichofanya Yoro Diaby ni kugusa miguu ya Ateba ambaye alikuwa anaondoka. Zama alikwenda kugusa ule mguu wa kulia. Wakati mwingine aweza kuamua tu kwamba
Msindo, Pascal Msindo ameutenga pembeni, Idi Nado, Nado kampitisha tena kwa Pascal Msindo, Gaudens ameujaza ndani huku, umepita mpira kwenda kudhibiti Gibril Sillah. Mwaikenda amemimina cross ndani kule, inapita na anautoa nje mpira Shomari Kapombe. Faisal ameujaza ndani, unachezwa kwa kichwa, hatari langoni pale, wanaondosha. Anapita nao Kibu Dennis kama kimbunga amepita. Jean Charles Ahoua akamtilia tena mbele ya Kibu Dennis. Kibu Dennis Prosper. Kibu anaendelea kutiririka akisogea ndani kama maji. Kibu Dennis Kagoma itenga pasi ile kwa Mohamed Hussein, kapitisha, lakini hesabu haikuwa nzuri na mwenzake
kile anaita shaba, sina shaka anamkumbusha majukumu yake.
kabisa. Anajaribu kusogea Gibril Sillah ndani ya box. Oh! Kibu anasogea na mpira ule.
Amekataliwa, kilichochukuliwa ni mpira tu. Minika linaonekana.
Mpaka sasa unasema wonderful performance kutoka kwake, kiwango bora kabisa ambacho amekionyesha tangu dakika ya kwanza mpaka hii. Alikwenda kufanya tako na alifanikiwa.
Anaweza kupoka mpira ndani ya eneo la hatari. Gibril Sillah ameukamata golikipa Musa Pinpin Kamara anaugulia maumivu, yuko chini na Gibril Sillah naye yuko chini.
Ilikuwa ni pasi nzuri kutoka chini, lakini alikuwa wa kwanza Musa Kamara kwenda kukamata mpira, ndipo ambapo alipata maumivu wakati ambapo alikutana na Gibril Sillah, yeye ambaye alipewa faida, amechezewa vibaya, miguu yao iligusana,
Za kuona ligi mbalimbali. Faisal alitaka kupita lakini amefanyiwa madhambi na Kagoma.
ambalo Yusuf Kagoma kukosa mpira kaenda akamkanyaga Faisal,
Akisogea zaidi Kapombe, Kibu Dennis, Kibu ni foul.
kwa pengine alikuwa wakati anajaribu kuondoka.
Jean Charles Ahoua, kipenga kimesikika, ameujaza ndani, anacheza kwa kichwa. Wow! Abdulrazak Hamza ni yeye, ni yeye. Dakika 75 ya mchezo anawarudisha tena kati wa Okamikato wa Azam Complex. What a header! Simba Sports wakishangilia kwa nguvu dabi ya Mzizima.
Kuwa huru Abdulrazak Hamza katika kufanya uamuzi, mpira ambao umepigwa ule kama anakwenda kwenye swimming pool kuogelea, alidive na kujaza heda mpira ambao unakwenda kutikisa nyavu na kuandika bao la pili, wakiwa wameduaa tu walinzi wa Azam. Sehemu kama hizi tunasikia changanya maharage, kila mmoja awe na mwenzake, lakini wachezaji wawili wa Simba walipeana company, Kibu na Hamza. Bao la pili Zidane Sereri, lakini pia Eva Meza naye akiwa tayari kuingia. Anayekwenda nje ni Haya Zaid, anaingia Eva Meza, kiungo mwingine. Alianza mchezo dhidi ya Coastal Union pale Arusha, kama ilivyo kwa Zidane Sereri ambaye pia alianza mchezo huo. Anaingia kuona kama anaweza kufanya chochote.
Rashid Taus naye anatoa maelekezo, bado umepitishwa mpira mrefu katika njia, amepita katika nafasi, Ahoua umepita ukenda zake nje. Jaribio jingine zuri kabisa hili kwa wekundu wa Msimbazi,
Pasi nzuri, pinpoint pass kutoka chini kabisa, lakini voli ile ilishindwa kwenda kwenye net. Unajiuliza alikuwa anatoa pasi ama alikuwa anafunga? Pengine ni kitu ambacho alichokihitaji ni kugusa tu mpira kuweka, ni mpira ulimgusa Pascal Msindo, anawaambia bado bado Simba hajaunguruma.
anawaambia sijasikia.
Pengine anahitaji kuona muungurumo kutoka kwa mashabiki, anahitaji kelele za mashabiki ziweze kuamsha wachezaji kufanya vizuri zaidi.
Shekna Diakite, Fei Toto ameujaza mpira mrefu, Zidane Sereri katika nafasi, oh! Anakataliwa, hatari langoni, wanasawazisha Azam. Ni Zidane Sereri, sio Zinedine Zidane Zizou. Wanaiweka kati mechi ya dabi ya Mzizima. Zinedine Zidane Zizou huyu ni kama mrithi wake kwa hiki ambacho amekifanya. Amefunga bao zuri, bao la jitihada wajada, akiwanyanyua mashabiki wa Azam. Faisal Salum amelitengeneza bao hili, what a pass!
Alianza kuchora 360 Faisal Salum kabla ya kutazama wapi alipo Zidane Sereri. Amekimbia nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba, macho juu akitazama mpira, akafanikiwa pia kutana nao, akausindikiza kwenye net na kuandika bao la kusawazisha, bao la pili. Amepita katikati wakati ambao Kamara anajaribu kugusa mpira aliukosa, na Zidane akaenda kuseleleka nao mpaka ndani ya net.
Azam wanarejesha tena mechi kati. Acha pasi ile Jean Charles Ahoua, Kibu Denis tena. Kibu Denis yuko na mpira ameweka katika nafasi. Ateba, Ateba yuko na mpira bado. Leonel Ateba, Mbida yuko na mali, anamchekecha Yoro Diaby, atafanikiwa. Ateba amekwenda chini, mwamuzi anasema ni goal kick. Na ndo mpira wa mwisho huo ambao umemaliza dabi ya Mzizima ndani ya Benjamin Mkapa Stadium. Full time, Simba Sports 2 Azam 2.